Ni kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Ali Shaban Kamwe akiwa na afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali leo walikuwa wanacheza mchezo wa kirafiki, huku waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika dimba hili la uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kubwa kuliko bwana katika mchezo huu wa kirafiki hapa katika dimba hili la uwanja wa Uhuru, ndugu Ali Shaban Kamwe amevaa jezi namba 17 na huku akisema kwamba yeye amevaa jezi hii namba 17 ni kwenda kumrespect Deborah Fernandez. Amesema kwamba ametokewa kumpenda sana, kumwelewa sana Deborah Fernandez Mavambo, mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na yeye amechukua maamuzi hayo ya kuvaa uzi wenye namba 17. Amesema kwamba nimeridhishwa sana na kiwango ambacho alichokionyesha Deborah Fernandez Mavambo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya APR, mchezo wa Simba Day, na amesema kwamba ni moja ya wachezaji wazuri kweli kweli, lakini amesema kwamba ili aendelee kuwa bora zaidi kwenye kiwango chake na timu ambayo yeye binafsi anayoichezea, kwanza aamini na awe kwa utulivu zaidi, afanye vile ambavyo yeye anavyofahamu kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha katika mchezo huo wa kirafiki. Kwa hiyo amesema hivyo, na amesema kwamba sababu ambazo yeye ametokea kuvaa jezi namba 17 kutokana na ubora wake, kutokana na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ambayo yeye ametokewa kupendezeshwa na uchezaji wa Deborah Fernandez Mavambo katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Kuelekea uzinduzi ama Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza Agosti 16 ya mwaka huu 2024, na tarehe 8 Agosti ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unaenda kuchezwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema kwamba wao kwa upande wao wamejiandaa vizuri na wako tayari kwenda kuonesha kile ambacho walichokuwa wanacho. Na kocha Miguel Angel Gamondi amesema kwamba wao wamejiandaa vizuri kweli kweli, lakini sisi hatuwawezi kuwabeza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ubora wa wachezaji ambao walioweza kuwasajili na kutokana na wachezaji takriban wachezaji wapya ambao wameweza kujiunga na miamba hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunawaheshimu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na maingizo mapya kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho yeye alichoweza kukizungumza. Huyo ni Ali Shaban Kamwe akiwa ameuvalia uzi mweupe na huku akisema kwamba namba ambayo inayoonekana katika mgongo wake namba 17 17, amesema kwamba hii ni amededicate kwa Deborah Fernandez ambaye ni mchezaji mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Ali Shaban Kamwe akiwa na afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali leo walikuwa wanacheza mchezo wa kirafiki, huku waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika dimba hili la uwanja.
Wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kubwa kuliko bwana katika mchezo huu wa kirafiki hapa katika dimba hili la uwanja wa Uhuru, ndugu Ali Shaban Kamwe amevaa jezi namba 17 na huku akisema kwamba yeye amevaa jezi hii namba 17 ni kwenda kumrespect Deborah Fernandez. Amesema kwamba ametokewa kumpenda sana, kumwelewa sana Deborah Fernandez Mavambo, mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na yeye amechukua maamuzi hayo ya kuvaa uzi wenye namba 17. Amesema kwamba nimeridhishwa sana na kiwango ambacho alichokionyesha Deborah Fernandez Mavambo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya APR, mchezo wa Simba Day, na amesema kwamba ni moja ya wachezaji wazuri kweli kweli, lakini amesema kwamba ili aendelee kuwa bora zaidi kwenye kiwango chake na timu ambayo yeye binafsi anayoichezea, kwanza aamini na awe kwa utulivu zaidi, afanye vile ambavyo yeye anavyofahamu kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha katika mchezo huo wa kirafiki. Kwa hiyo amesema hivyo, na amesema kwamba sababu ambazo yeye ametokea kuvaa jezi namba 17 kutokana na ubora wake, kutokana na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ambayo yeye ametokewa kupendezeshwa na uchezaji wa Deborah Fernandez Mavambo katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Kuelekea uzinduzi ama Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza Agosti 16 ya mwaka huu 2024, na tarehe 8 Agosti ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unaenda kuchezwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema kwamba wao kwa upande wao wamejiandaa vizuri na wako tayari kwenda kuonesha kile ambacho walichokuwa wanacho. Na kocha Miguel Angel Gamondi amesema kwamba wao wamejiandaa vizuri kweli kweli, lakini sisi hatuwawezi kuwabeza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ubora wa wachezaji ambao walioweza kuwasajili na kutokana na wachezaji takriban wachezaji wapya ambao wameweza kujiunga na miamba hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunawaheshimu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na maingizo mapya kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho yeye alichoweza kukizungumza. Huyo ni Ali Shaban Kamwe akiwa ameuvalia uzi mweupe na huku akisema kwamba namba ambayo inayoonekana katika mgongo wake namba 17 17, amesema kwamba hii ni amededicate kwa Deborah Fernandez ambaye ni mchezaji mpya Deborah Fernandez.
Wa Wekundu Msimbazi Simba.
Amesema kwamba ametokewa kumpenda sana, kumwelewa sana Deborah Fernandez Mavambo, mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na yeye amechukua maamuzi hayo ya kuvaa uzi wenye namba 17. Amesema kwamba nimeridhishwa sana na kiwango ambacho alichokionyesha Deborah Fernandez Mavambo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya APR, mchezo wa Simba Day, na amesema kwamba ni moja ya wachezaji wazuri kweli kweli, lakini amesema kwamba ili aendelee kuwa bora zaidi kwenye kiwango chake na timu ambayo yeye binafsi anayoichezea, kwanza aamini na awe kwa utulivu zaidi, afanye vile ambavyo yeye anavyofahamu kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha katika mchezo huo wa kirafiki. Kwa hiyo amesema hivyo na amesema kwamba sababu ambazo yeye ametokea kuvaa jezi namba 17 kutokana na ubora wake, kutokana na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ambayo yeye ametokewa kupendezeshwa na uchezaji wa Deborah Fernandez Mavambo katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Kuelekea uzinduzi ama Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza Agosti 16 ya mwaka huu 2024, na tarehe 8 Agosti ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unaenda kuchezwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema kwamba wao kwa upande wao wamejiandaa vizuri na wako tayari kwenda kuonesha kile ambacho walichokuwa wanacho. Na kocha Miguel Angel Gamondi amesema kwamba wao wamejiandaa vizuri.